Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa atoa rai Ghuba, chonde chonde, sitisheni machafuko na jizuieni na machafuko zaidi. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO latoa ombi ya ufadhili kwa ajili ya kukabiliana na surua DRC. Na leo mashinani takuwa Jamhuri ya Dominica kujua ni kwa nini elimu ya ngono yatolewa. Hujambo na karibu katika Habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Naitwa Flora Nducha na leo ni Jumatano ya Januari 8 mwaka 2020. Karibu tuwe sote. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amerejelea wito wake wa Jumatatu wa kudumisha amani kwa viongozi wa dunia, akitaka kukomeshwa kwa uhasama na kujizuia na ongezeko la machafuko. Tupate maelezo kamili na Grace Kaneiya.
Katika taarifa yake kufuatia mvutano unaoendelea Mashariki ya Kati baina ya Iran, Marekani na Iraq, katibu mkuu amesihi kila upande kujizuia na vitendo vyovyote vitakavyoongeza zahma na kuanza tena majadiliano. Pia amesisitiza ushirikiano wa kimataifa akisema kama ilivyokuwa muhimu Jumatatu, bado ni muhimu hii leo. Kwa upande wa jukumu lake, katibu mkuu amesema ataendelea kuwasiliana na wadau wote kwani ni wajibu wetu wa pamoja kufanya kila juhudi kuepuka vita katika eneo la Ghuba, vita ambavyo dunia haiwezi kuvimudu. Tunapaswa kutosahau madhila makubwa yanayosababishwa na vita, na kama ada, raia ndio wanaolipa gharama kubwa. Nao mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq UNAMI kupitia ukurasa wake wa Twitter umesema mashambulizi ya karibuni ya makombora katika majimbo ya Erbil na Anbar ni ya kuchochea machafuko na yanakiuka uhuru wa Iraq. Vurugu zisizo na maana zina athari zinazotabirika. Tunatoa mwito wa kujizuia haraka na kuanza tena kwa mazungumzo. Iraq haipaswi kulipa gharama ya mashindano ya watu wa nje.
Sasa tumulike afya. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO leo limetoa ombi la ufadhili zaidi ili kukabiliana na janga kubwa la surua linaloshuhudiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Jason Nyakundi amefuatilia, hii hapa taarifa yake.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetoa ombi la ufadhili zaidi kukabiliana na janga kubwa la surua linaloshuhudiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ombi hilo limekuja wakati huu ambapo idadi ya waliokufa kutokana na surua imevuka watu 6,000. Kutokana na uongozi wa waziri wa afya nchini DRC, WHO, Muungano wa Chanjo Ulimwenguni, Gavi na wadau wengine walitoa chanjo kwa zaidi ya watoto milioni 18 walio chini ya umri wa miaka 5 kote nchini mwaka 2019. Cornel Bihura ni afisa wa afya katika kituo cha CCLK.
Leo tunafanya chanjo la suluba, kwani tumeona watoto wamekuwa wengi wenye kukamatwa na ile magonjwa ya suluba, na wakati wanakuja tunawatunza kwa bure, kwani tumepewa dawa na vitu vyote kwa kuwatibu au kuwatunza bure. Kwa siku tunapata zaidi ya watoto 3, 5 kwa siku wenye kutatizwa na hii magonjwa ya suluba.
Hata hivyo, katika maeneo mengine idadi ya waliopokea chanjo inasalia kuwa ndogo, ikiwa ni asilimia 25 ya visa vya surua vilivyoripotiwa ni miongoni mwa watoto waliozidi umri wa miaka 5 ambao wako hatarini zaidi. Justin Safari ni mama wa watoto 6.
Nimesikia habari kama magonjwa ya suluba inaua watoto na inaharibisha ngozi. Ndio maana na mimi nilileta hapa watoto wangu 6 ili wapate vaccine.
Tangu mwanzo wa mwaka 2019, takriban watu 310,000 waliripotiwa kuwa na surua, ambapo janga hili linazidishwa na idadi ndogo ya watu kuchanjwa, hususan katika jamii zilizo hatarini, utapiamlo, miundo dhaifu ya afya, mlipuko wa magonjwa mengine na ugumu wa kufikia jamii zilizo hatarini na huduma ya afya kwa sababu za kiusalama. Gaddafi Mundeke ni mzazi.
Hakuna ule mwanaweza pinga ile kushinda pata vaccine, hapana. Vaccine ni vitu moya ya muhimu sana.
Desemba 2019, WHO ilitoa mafunzo kwa wauguzi 60 kutoka Wizara ya Afya kwa ajili ya kuendesha programu ya ushirika wa jamii, elimu ya afya na ufuatiliaji, ambapo wauguzi hao watasaidia katika kukabiliana na hali ya sasa.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo leo tutapata ujumbe kutoka kwa Bitanizi Rosario. Huyu ni mwalimu wa masuala ya ngono katika nchi ya Jamhuri ya Dominica. Usiende mbali.
Mimi ni Assumpta Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kutakia mwaka mpya mwema wa 2020 na wenye fanaka zaidi.
Grace Kaneiya na kutakia heri ya mwaka mpya 2020.
Kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na kutakia kila la heri katika mwaka mpya wa 2020. Mimi ni Arnold Kayanda.
Brenda Mbaitsa kutoka idhaa ya Kiswahili UNNews na nakutakia mwaka mpya mwema wenye baraka tele. Endelea kuwa nasi.
Jina langu ni John Kibego kutoka huku Uganda na kutakia heri ya mwaka mpya 2020.
Hamjambo, jina langu ni Jason Nyakundi nikiwa hapa Nairobi, Kenya. Nawatakia mwaka mpya 2020 wenye mafanikio. Asante sana kwa kuwa nasi.
Heri ya sikukuu na heri ya mwaka mpya popote pale unapotufuatilia. Mimi ni Flora Nducha, mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asante sana kwa kushiriki nasi kwa kila njia kwa mwaka 2019. Mwaka 2020 ni wako wewe na Umoja wa Mataifa. Asante sana. Na kumbuka unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na nakukumbusha tu kwamba unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zaidi, makala na pia kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Kutana na mtoto Adama mwenye umri wa miaka 12 kutoka nchini Burkina Faso. Licha ya vita na machafuko yaliyokatili maisha ya watu, lakini pia kuwafanya maelfu ya watoto kutopata elimu nchini humo, hajakata tamaa. Na kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, anaendelea na shule. Sasa ana ndoto pia kuwasaidia wazazi wake siku moja na kuikomboa nchi yake. Tupate maelezo zaidi na Brenda Mbaitsa.
Hii ni moja ya shule kwenye jimbo la Sahel nchini Burkina Faso, jimbo ambalo usalama wake uko mashakani na kufanya kuwa vigumu kwa watoto kuhudhuria masomo. Lakini Adama na wenzie wako darasani. Asante kwa msaada wa UNICEF, na leo wanapewa somo la jinsi ya kujiandaa na kujilinda endapo shambulio la mtutu wa bunduki litatokea shuleni. Adama anasema,
Hata kama hakuja kuwepo na milio ya bunduki, punde tu tunaposikia firimbi tunatakiwa kufunga madirisha na kulala chini au kujificha chini ya madawati au viti.
Zaidi ya shule 1700 nchini Burkina Faso zimelazimika kufungwa kwa sababu ya ongezeko la machafuko ya silaha na usalama mdogo, ikiwemo shule ya kijijini kwa Adama.
Majambazi
Walikuja shuleni kwetu, walichoma vitabu vya shule yetu na makaratasi na kuwafukuza walimu. Walimuua baba ya mmoja wa rafiki zangu.
Adama aliamua kuhamia mjini Dori kwenda kuishi na kaka yake ili aweze kuendelea na masomo, kwani kijijini hali ilikuwa mbaya sana.
Ninapotafakari yote haya najihisi vibaya kwa sababu siwezi tena kucheza na rafiki zangu. Tangu nije Dori sijaweza kuzungumza nao. Mara nyingi kabla sijalala nafikiria matukio yote haya ambayo yameathiri kijiji chetu.
Hivi sasa shirika la UNICEF linashirikiana na mamlaka za vijiji na wadau wengine kuhakikisha kwamba licha ya tishio lililopo watoto wanaweza kuendelea kusoma katika mazingira salama. Na Adama anasema ana ndoto ya siku moja kumaliza shule, kufanikiwa na kuwa mtu ambaye atawasaidia wazazi wake na nchi yake.
Na kama nilivyokuahidi, sasa ni mashinani ambapo Bitaniz Rosario anaelezea kilichomshawishi kuanza kutoa elimu kwa vijana kuhusu masuala ya ngono.
Nunca me pasó por la mente que podía estar embarazada. Que en primera instancia
Sijawahi kufikiria kwamba ninaweza kuwa mjamzito kwa sababu kwanza hatukujua chochote. Ilikuwa mwiko kuwaambia watoto unahitaji kujikinga, unahitaji kujijali. Hatukuwahi kusikia hivyo. Ninajaribu kusema mambo waziwazi iwezekanavyo ili kila mtu apate ujumbe. Sina aibu au hofu kwa sababu hii ni sehemu ya maisha yangu. Ni mimi, mtu wa kawaida kama wewe ambaye amepitia mambo mengi maishani. Naridhika sana kutokana na kazi yangu wakati ujumbe unapokelewa.
Satisfacción. Mi trabajo, que el mensaje está llegando.
Shukrani sana Bi Tanis Rosario kwa ujumbe huo ambao unatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Na kumbuka basi unaweza kutupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata maelezo zaidi, taarifa mbalimbali na pia ukajifunza Kiswahili. Habari zingine za UN zitakujia hapo kesho. Jina langu ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote walioshiriki na mpiga picha Grace Kaneiya na kutakia amani. Asante sana, kwa heri kutoka New York.